Yaani Mungu kutafuta nafasi yake kwa mtu huwa haangalii watu wanaumia. Hicho kitu huwa hakiangalii. Watu waumie wasiumie, wafe wasife, yeye anataka nafasi yake ya namba moja. Na ndio maana jamii ya Wapentekoste nyingi, narudia, jamii ya Wapentekoste wengi wana maisha ya kawaida. Kwa nini? Kila wanapobarikiwa nafasi ya Mungu kwao inapotea. Badala ya Mungu kuwa namba moja, anakuwa namba mbili, kazi inakuwa namba, halafu Mungu anaanza kugombana na kazi. Kuna wachache watanielewa leo, mtumishi wa Mungu. Anaweza akawa ni mzuri wakati hajaolewa. Akiolewa mume anakuwa namba moja, halafu Mungu namba mbili. Mungu akiliona hilo ndani ya mtu aliyemchagua, anaanza kugombana na ndoa. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiona nafasi yake imechukuliwa, anaanza kufanya vita na kile kitu. Ndio maana Wakristo wengi wa Kipentekoste wakifanya biashara huwa zinaharibiwa. Na wengi huwa wanafikiri ni shetani ameharibu ile biashara. Lakini fikiria, mtu amekuja madhabahuni kuombewa apate kazi. Alipopata kazi akaachia kuja kanisani. Unafikiri kama ni wewe ungefanyaje baba? Kama wewe ungekuwa Mungu. Tunaweza tuulizane maswali watumishi wa Baba. Eti baba yangu, wewe kama ni ungekuwa Mungu ungefanyaje? Kanakuja kabidi kuombewa hapa ili kapate mchumba kaolewe. Kanawekewa mikono na Pastor Oscar. Mungu anasikia maombi, analetwa mchumba. Kanafunga ndoa baada ya kuolewa tu. Jumatano hamumuoni, kwaya anaacha, praise anaacha, anakuwa anakuja Jumapili saa 5. Kama wewe ndio ungekuwa ni Mungu ungefanyaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya kuulizana watumishi wa Mungu. Hata kama ungekuwa ni wewe ungejiuliza hivi, nimekosea kumbariki? Nimekosea kumpa mme? Nimekosea kumpa mke? Nimekosea kumpa kazi? Hivi nimekosea kumuinua? Aha. Kwa vyovyote utaanza kufanya utaratibu wa kuondoa kile ambacho kinampa nini? Kuna watu tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Rafiki yangu Benjamin, mstari ule wa kwanza.
Mwanzo 22 na ule mstari wake wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ndio.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Ndio. Ndio.
Naye akasema, "Mimi hapa."
Endelee baba.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mungu akubariki hata kama utaishia hapo.
Amen.
Jamani, tunaelewa kabisa kwamba Abrahamu mpaka alifikisha miaka 99 hana nini? Hana mtoto. Na swala la mtoto kwenye ndoa ya Sara lilikuwa ni changamoto. Mpaka Abrahamu akawa anamwambia Mungu, Mungu, mimi ninakwenda kufa, sina mtoto, na hata kwenye urithi wangu atalisi huyo Eliezeri mtumishi wangu. Mungu akamwambia, atakayetoka kwenye kiuno chako ndiye atakuwa mrithi wako. Abrahamu anamwambia, yuko wapi sasa? Maana hata Sara amekoma kwenye desturi za wanawake. Yuko wapi? Abrahamu alikuwa na maumivu, amezeeka, hana mtoto. Na Mungu alikuwa ni namba moja kwa Abrahamu. Kumbe Mungu akakosea Abrahamu kumpa mtoto. Abrahamu alipopata katoto ka Isaka ka ahadi, namba moja ikachukuliwa na Isaka. Namba moja ikachukuliwa na Isaka.
Ikachukuliwa na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mtumishi wa Mungu. Kila mawazo ya Abrahamu yakawa kwa nani? Kwa Isaka. Mzaliwa wangu wa kwanza, mtoto wangu wa ahadi. Mungu akachungulia. Mungu akajiuliza, Abrahamu, nimekosea kukupa katoto kauzeni. Kuna watu tunaelewana watumishi wa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaangalia, Abrahamu, nimekosea mwanangu kukupa katoto kauzeni. Kumbe ningekuacha ukafa ligumba. Na nimkera kwa risala hilo. Ningewaacha. Mungu akaangalia, nichukueje nafasi yangu ya kwanza? Nichukueje nafasi yangu ya kwanza? Na ichukueje namba moja kwa Abrahamu? Mungu akajua njia. Ambia, nimwambie akalitoe sadaka Isaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Mungu ana njia nyingi. Mungu akaona ngoja alimwambia alitoe Isaka sadaka. Mungu akamwambia Ibrahimu, mwanangu, naam Bwana. Sasa najua wewe unaniheshimu. Ndiyo baba. Sasa mchukue mtoto wako wa pekee Isaka ukamtoe sadaka. Ibrahimu akatoka amejikunja. Mwanangu wa pekee kabisa. Historia inasema Abrahamu akaenda kwenye maombi kupinga, kuzuia. Simpo wazee wa kuzuia. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanatamani wainuliwe na Mungu, hawakubali kupita kwenye moto. Wewe, kuna kanuni ya kuinuliwa jamani. Yaani kama upite kwenye moto huwezi kuwa dhahabu. Yaani wakati Mungu anataka kufanya kuwa dhahabu, wewe ndio unakemea. Kwa jina la Yesu nakataa kuonewa. Ninapinga. Wewe acha upite kwenye moto, kesho uwe dhahabu. Haleluya, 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 wana wa Mungu. Kuna watu wamepita kwenye dhahabu. Wakati mama anashuhudia nilikuwa Muislamu, nikasema umejuaje mama? Jamani, nimekuwa Muislamu mimi miaka karibia 10. Nilikuwa nina sijida hii. Swala 5 nilikuwa nina swali. Nilipoacha Uislamu nilianza kutafuta kwa mapanga mpaka nikatoroka Chato. Natafuta kuuawa. Baba mmoja akaja nyumbani kwangu akamwambia mke wangu, nisipomuua Masanja na mimi nakufa. Kwa vyovyote iwe kwa panga, kwa uchawi, kwa majini, kasoma arubati, vyote vyote. Ukiona mtu anampenda Yesu anayo sababu ya msingi. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu hawana sababu, ndio maana wanacheza na wokovu. Kuna watu hawana sababu, wamekutana na Yesu hawajamuona. Kama akina Bartimayo kipofu, walikutana naye tu, hawakumhangaikia. Wako watu wamehangaika kumpata Mwokozi.
Amen.
Niliwashuhudia mwezi wa pili, mimi nilikataliwa na mama yangu wa kunizaa miaka 8. Akawakusanya wadogo zangu walikuwa wananifuata 12, akawakalisha kikao, akalipiga tumbo lake, akasema hili tumbo halijazaa lilokole. Akawaambia wadogo zangu, kuanzia leo Masanja sio ndugu yenu. Gharama ya kumtafuta Yesu, gharama. Wakanikataa kwenye tumbo la mama yangu. Mwaka mmoja nikauguliwa mke wangu, akaugua sana mpaka nikampeleka hospitali ya rufaa ya Bugando pale Mwanza. Tulikaa miezi, hakuna hata mmoja aliyekuja kunisalimia, hakuna aliyenitumia hata 100 mbovu. Nimeshakataliwa. Kwa nini? Tumbo la mama haliwezi kuzaa mlokole. Kuna watu tunaelewa watumishi wa Mungu.
Ukiona tumeng'ang'ana na Yesu maisha yetu yote, tunayo sababu ya msingi. Haleluya, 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 wana wa Baba. Tunayo sababu, tuna sababu tumeng'ang'ana na Yesu. Tunayo sababu, wengine hawana sababu. Ndio maana wanacheza na wokovu, ndio maana wanamchezea Yesu mwana wa Mungu. Wengine tulihatarishwa kuuawa mbali na Waislamu, mama, vita vikaingia vikainuka. Achana na mama, wachawi nao wakainuka. Mwaka mmoja nilitengenezewa ajali tano, nikaanguka na gari mara tano kwa mwaka huu, kisa kuokoka. Wokovu sio kitu cha kawaida. Mama Ngida alipokuwa anazungumza nilikuwa ninamuelewa, akawa anasema hivi wokovu ni kitu gani? Naona kama muujiza. Jamani, kuokoka huwa ni muujiza, ni muujiza. Usifikiri kuokoka huwa ni kawaida, hakuna. Yaani ni kama mvua ya kiangazi. Wokovu unakuta kwenye ukoo mkubwa kameokoka kamoja, unashangaa kwa nini kaliokolewa haka? Kameletwa kama mbegu. Mama Ngida, nikwambie, vumilia, wewe ni mbegu kwenye ukoo, kuna wakati utafika. Wewe ni mbegu, endelea kutulia ndani ya Yesu akumwagilie maji. Siku ukianza kuota utaona ukoo unaokoka, watu wanabadilika kwenye ukoo. Wewe ulifanyika kama mbegu. Mungu anafanyaga vitu vya ajabu, anakupeleka kama mbegu, hata ukipita kwenye moto. Ndugu zanguni, wajomba zangu walinikataa. Tulikuwa tunakutana kwenye misiba, wananiambia hatutaki lilokole, wanaita pombe, halafu wanasema mchungaji, wakati mimi sio mchungaji, mchungaji, mchungaji njoo ubariki, ubariki pombe, zihaka ya hatari, halafu imekuita mazee, unatoka hapo unalia, unaenda kwenye misiba mpaka nikaachia kuhudhuria. Msiba ukisha, mimi ndio nakuja na kwepa zihaka hatari, lakini Yesu sikumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niling'ang'ana na Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nikang'ang'ana na Mwokozi. Nilipopita huko, Yesu akaachilia jaribu la kuuguliwa. Nikauguliwa mtoto wangu wa mwisho, aliugua kwa muda wa mwaka mzima, kila siku yuko mahututi. Wachungaji na wachungaji wameweka mikono, hakuna kuvunga, tumevunga, hakuna. Hospitali mpaka kadi yake ya kliniki ikajaa, wakaanza kuandika kwenye daftari. Bwana Yesu atusaidie, wana wa Baba. Haleluya, haleluya, watakatifu. Usione mtu ameng'ang'ana na Yesu, watumishi wa Mungu. Usione mtu ameng'ang'ana na ulokole, usione ameng'ang'ana. Watu tunazo sababu za msingi. Mwaka ulipoisha, nikasikia ndani yangu naambiwa mpeleke hospitali. Nikamwambia mke wangu, mpeleke hospitali mtoto huyu. Huyo kijana sasa hivi yuko form 2. Anaitwa Josia. Tukampeleka hospitali. Tulienda, mke wangu anafoka. Mimi sitaki. Hospitali tumeshaenda hapa zaidi ya mara 100. Hakuna hata majibu. Twende tu leo, twende. Tukaenda mimi na yeye. Kumbe Bwana Mungu anaenda kutuandalia kutoka kwenye hilo jaribu. Tukamkuta daktari mmoja wa Kiislamu mwanamke. Alipoangalia zile kadi zetu mpaka akacheka. Kadi imejaa. Na daftari inaelekea kujaa. Jamani, mwambie jirani yako ulishapita kwenye mapito wewe. Wewe lile daktari nikakachukua kale katoto. Kana miaka kama 3. Mtoto alikuwa anatembea, akaachia kutembea, akaanza kukaa. Alikuwa anakaa, akaachia kukaa, akawa wa kulala. Akarudi nyuma kabisa. Akawa na kilo 6. Mtoto wa miaka kilo 6. Mama yangu alikuja kumsalimia kwa Kisukuma alipokuwa anaondoka akaniambia, nalishoke yahadu mweru uyu atimo mundu byasagiri yoka.
Aya.
Yaani hakuna mtu nimeshabaki kwa nyoka nyoka tu.
Watumishi wa Mungu, tunza nafasi yako kwa Mungu. Hakikisha hupotezi nafasi yako. Ukiipoteza utaigharimikia. Ukiipoteza utaipata kwa mateso. Hutaipata hivi hivi kama unavyofikiria. Kuna watu mmepata neema, hiyo neema ukiichezea kuipata ni gharama. Ile ni daktari nilifika tu nikamchukua mtoto nikaenda kumpima. Niliporudi nikatuandikia dawa ya 2500. Tulipoinunua ile dawa ya 2500 tukamnyonyesha mtoto akapona. Vituko vya kimungu ni vya ajabu sana. Tumehangaika mwaka mzima. Mtoto mpaka ameshaanza kutembea, ameshakuwa kwa kulala. Halafu mnanunua dawa ya 2500. Haleluya, haleluya, wana wa Baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya watoto wangu anayempenda Mungu zaidi huwa ni huyo Josia. Anampenda Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Nafasi. Mungu anashughulika na nafasi. Mungu anamwambia Abrahamu, mtoe mtoto wako. Hakuwa na maana ya kwamba Mungu mtoto ni mbaya, lakini aliona Isaka amechukua nafasi yake. Kama watoto wanapochukua nafasi za baba zao. Watoto wengi kwenye ndoa huwa wanachukua nafasi ya mume. Wamama wakwambia, watakwambia. Jamaa, utakuta mtoto anaoshwa lakini baba haoshwi. Mama anakula na watoto hali na mume wake. Lakini walipooana, hata Pastor Oscar wakati wanaoana walikuwa wanakula wawili. Lakini leo mama anakula na watoto. Na yeye anasikia nafikiri. Haleluya! Kanisa linakwama wapi, watumishi wa Mungu? Nafasi ya baba inachukuliwa na watoto. Na ndio maana watoto wakianza kukua, hasa wa kiume, wanaanza kugombana na baba yao. Usifikiri ugomvi ni wa kawaida. Baba analilia haki yake. Asilimia kubwa watoto ya kiume yakikua, huwa yanakaa kwenye miguu ya mama yao. Sasa mimi baba ninakuja nakuta nimekaa kwa mama yake. Unafikiri nafurahia? Chapia Yesu makofi. Utashangaa ni baba linaanza hiyo tabia yako ya kukakaa kwa wanawake. Ni baba linashughulikia nini? Nafasi yake. Jamani, kuna watu tunaelewana. Mpe Yesu makofi na vigelegele wana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mawirage mapele.
Baba. Chapa makofi kwa Yesu. Ni vitu ambavyo shetani amevitengeneza makusudi. Jamani, hata mimi mchungaji Masanja hapa leo huwa nina ugomvi na mke wangu mara kwa mara. Akitenga chakula namwambia njoo tule hapa. Ah, sijui, wewe watoto yameshapo. Ulikuja na watoto hapa. Jua kuna vitu vingine tunavisahau. Wewe mama ulikuja na mtoto wewe kwa Oscar. Sasa je? Yache yakae huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 wana wa Baba. Nagombana na mke wangu kila leo. Mwambia kaa mke wangu tule hapa. Sasa mimi wewe kaa hapa.
Tumtolewa kisukuma.
Haya yakikosa mboga wewe acha hata ya kombe huko mboga ile kaa hapa mke wangu. Mimi na wewe ni mwili.
Waulizeni makahaba kama akiwa na hawara yake anaruhusu ale na mtu mwingine asiye naye. Makahaba kwa nini anakamata wanaume? Yanatumia mbinu kumhadaa mwanaume. Kwenda kuoga tu mpaka linaenda na kwenda kumsugua mgongoni. Wanaume wa kirokole hata kama una upako huoshwi. Ni kwa kweli. Maajabu ya dunia. Na shetani anaiona hiyo kwamba mama, endelea uone nitakavyoipiga ndoa yako. Vitu vya ajabu. Leo mababa ndio wanajipelekea maji bafuni. Baba wa familia anaenda na kadaradara kwenye bomba.
Kando kadada.
Mama yuko kwenye TV anabofya bofya tu. Anamwangalia yule nani yule mkelewe mjita yule nani Mafuru. Anashughulika na Mafuru. Unajua upendo unahama taratibu. Huduma zikipungua upendo unaanza kufanya nini? Taratibu. Yaani huoni kama unahama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja mama apate kahausigero ndio kakumtengea mume wake chakula. Yeye yuko ana limoni tu. Mafuru, mafuru hapa ni mafuru, ni mafuru. Baba wa familia anahudumiwa na hausigero. Ndio maana 90% mababa wengi wanaoa mahausigero. Anamwangalia hausigero amekuwa ni mtu wa karibu anayemhudumia. Anafaa kuliko mke wake. Sio kama mnaniangalia. Kaza nini? Ataombea mno ndoa Pastor Oscar. Unafikiri mwanaume sio wa kawaida. Yaani akili ya mwanaume huwa ni kama ya katoto. Yako zuzure ja.
Ya kubembeleza.
Unabeba katoto. Uwe, ndivyo mwanaume alivyo. Hata nikizeeka akili yake ni ya kitoto. Masanja, mimi namaliza, usiponielewa shauri yako. Nafasi ya kuwa baba wa familia isiende kwa mwingine. Hata ukizaa leo, huyo mtoto uliyemzaa leo asiichukue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiichukua baba wa familia ataigombania. Kwani ushaona mwanaume hata kama una katoto kachanga, mmelala kitandani, kakalia. Ulikuwa labda mume wako samahani umemkumbatia. Kakalia ukageuka ukaangalia katoto, uzaga mwambie, hivi maana huyo mtoto ni wa muhimu kuliko mimi. Yaani bado wanaume katoto ndio hakana thamani. Linadili na nafasi yake. Haleluya, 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 wana wa baba. Linadili na nafasi. Anashughulika na nafasi. Nafikiri vitu vya kawaida. Nafasi ni kitu cha muhimu bwana. Ni cha muhimu. Anadili na hiyo nafasi. Na ndio maana wale wanyama viboko, akizaliwa dume kwenye viboko, akikua kidogo linaanza kumtafuta kumuua yule baba. Kwa nini linamuua? Linajua kuna siku anachukua nafasi. Ndio kanuni ya kiboko. Kijana mtoto wa kiume dume likikua kidogo tu limekaribia kupanda, ile baba yake anasema huu mpango huu. Yesu nisaidie. Siku moja akimpatia eneo, pika sana, kanyaga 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 kanyaga, atakayeshinda ndiye ataendelea kuwa na nafasi.
Na mara kwa mara mtoto yule anakuwa bado kijana, hana nguvu nyingi, huwa anashindwa, anakimbia, anatoroka, wala nyumbani hatarudi. Nafasi. Ndio maana Mungu akamwangalia Abrahamu, akaona nafasi ya Abrahamu, nafasi ya Mungu kwa Abrahamu imeenda kwa Isaka. Mungu akaanza kuishughulikia nafasi. Anaishughulikiaje? Akamwambia, huwa ni toto lako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tunaelewa watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaka akapelekwa kwenda kutolewa sadaka. Maandiko yanasema Abrahamu akanyosha mkono wake ili amchinje Isaka. Kama malaika asingemzuia, Abrahamu angefanya nini? Angechinja. Aha, kwa lugha ya kiroho, thamani ya Isaka ilipotea kwa Abrahamu. Ilipotea. Na ilipopotea nafasi ya Abrahamu, ya Isaka kwa Abrahamu, nafasi ya Mungu ikarudi. Ndipo Mungu akamwambia Abrahamu, usinyoshe mkono wako, najua unanipenda. Haleluya, Bwana wa Baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unanipenda. Kwa nini unanipenda? Hukunizuilia mwanao wa pekee. Nafasi ya Mungu ikarudi. Ndipo Mungu akambariki Abrahamu. Sasa kuna watu hapa nafasi ya Mungu imechukuliwa na kazi. Kuna watu hapa nafasi ya Mungu imechukuliwa na ndoa. Kuna watu nafasi ya Mungu imechukuliwa na biashara. Alipoanza biashara ibada zikafa. Na kila Jumapili anakuja abarikiwe biashara yake. Hata kama ningekuwa ni mimi, nibariki kinachonipinga. Kama ni watu hata kama ni wewe Pastor Oscar. Na ndio maana kuna watu wanaombewa madhabahuni hawapati. Kwani Mungu anaangalia vigezo. Huyu nikimbariki atakuwaje? Nikimbariki ataachia ibada. Acha akae na umaskini wake. Na ndio maana kuna watu makanisani wengine wanaombewa wanapona magonjwa yao, wengine wanaombewa magonjwa hawaponi. Wanabadilisha mpaka makanisa. Wewe soma maandiko yatakwambia. Mungu anaangalia huyu nikimponya huyu Marieta akipona huyu atakuwa kahaba, akae na ugonjwa wake aendelee kukaa kanisani. Ili aendelee kulia lakini yumo wapi? Bwana Yesu asifiwe Bwana wa Baba. Haleluya Bwana. Kwa inakutania. Kuna watu wameombewa hawajapokeaga tangu dunia imekuweko. Wamebadili mpaka makanisa bado uzima hawana. Linaokoka kesho tu ni jamaa moja linaombewa linapona. Mwisho wake wanaanza kutafutiliza dhambi, labda na dhambi. Dhambi hana, ila Mungu aliangalia moyo wake kwamba huyu akipona huyu kesho ndiye atatumika kunipiga. Dawa ni kumwacha na magonjwa yake. Basi kila Jumapili yeye ni wa kanisani, ni wa madhabahuni. Toka magonjwa, toka magonjwa. Hata Mungu ndiye amesema abaki na magonjwa. Wewe ndiye muombea atoke, unapingana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wa aina hiyo kwenye makanisa. Wapo. Sasa ngoja nikushuhudie. Mwaka mmoja kuna mzee wangu wa kanisa, Mungu alinisemesha. Akaniambia, mwambie huyu mzee wa kanisa asifanye kazi yoyote. Kila siku awe anaamkia kanisani. Unajua ni neno gumu hilo. Halafu ni mke wa mtu ameolewa. Na ana watoto na ana wajukuu. Ana miaka 53. Anaitwa Sara huyo mama. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, amen. Mungu ananiambia kuanzia leo usifanye kazi yoyote. Kila ukiamka uje kanisani. Ufagie, uombe, udeki, ufanye kazi za kanisani. Ikifika saa 6 uende kwako ukae. Saa 9 urudi. Nilipomwambia Akakaa chini akapumua. Halafu na mimi nikaondoka. Maana neno la kimungu halitaki mjadala. Ndio maana Mungu hana utawala wa demokrasi, ana utawala wa sekrasi. Utake usitake. Yaani watu wanafikiria Mungu ana demokrasi. Wewe utaiongoza dunia kwa demokrasi? Amani, haleluya, watakatifu wa Mungu. Unajua kwa nini makanisa mengi yanashindwa kuendelea mbele? Kuna wachungaji wengi makanisa wanayaongoza kwa kutumia demokrasi. Jamani, kanisani hakuna demokrasi. Demokrasi iko kwenye siasa. Kwa Mungu kuna sekrasi. Yaani ni amri. Utake. Ndio maana Abrahamu alipoambiwa akamtoe mtoto wake kuwa sadaka, alienda kwenye maombi kupinga, hakujibiwa. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Anakemea kwa jina la Yesu, ninakataa mtoto wangu wa kipekee. Akipungua kidogo, Mungu anamwambia, nimekwambia ukamtoe sadaka. Yaani huwezi kuongoza watu kwa demokrasi. Makanisa ya demokrasi yana vurugu za kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule mama nikaondoka. Akaenda madhabahuni akalia, wewe Mungu unanionea. Hey, na yule mama ana maisha magumu. Unajua wenye maisha magumu, kula tu ni kwa kubahatisha. Kulala njaa kwake ndio kwingi. Halafu anapata neno la kinabii kwamba wanakaa wapi? Yaani Mungu ni kama gaidi, unajua. Yaani Mungu huwa ni gaidi. Mungu ni wa ajabu. Ndio maana anaitwa Mungu wa ajabu. Ni gaidi. Mama akagaragara madhabahuni, mimi nimeshajiendea nyumbani kula ugali. Nikarudi jioni, akaja kwa hekima. Mchungaji, nimekuelewa. Lakini kwa kweli wanangu watakula nini? Imefika wapi? Labda kwanza nilime shamba langu la mahindi. Itakuwa kuwaje? Mimi sijui. Wewe utajua na Mungu wako. Mimi nikuletea neno la kinabii, nimemaliza. Yule mama bana akaenda akalima heka 2 za mahindi. Mahindi yakaiva, yakachipua vizuri. Wakati anaanza kubeba, Mungu akawaleta ng'ombe. Akawaambia ng'ombe, msile kwa Masanja na kwa Oscar. Unajua huyu Mungu ni gaidi. Mimi Mungu anashindwa kumfahamu kwa aina gani sijui. Wale ng'ombe wakapita kwenye mashamba ya Oscar na Masanja na Benja, hawali. Ni kama wamefungwa midomo yao. Walipofika kwenye shamba la huyo mama, acha wakafunguliwa midomo yao, acha wasage sage heka 2. Mama alienda kuliangalia shamba lake, akaanguka chini kwa presha. Wakamleta wembebelea kanisani. Nini mama? He, mchungaji, yale mahindi. Nimeshakwambia wewe ni wa madhabahuni, kaa kanisani. Mungu atakulisha, una shida gani wewe? Unajua shida ya watu wanatamani kutumia macho gani? Haya makubwa makubwa haya. Hawataki kutumia macho ya ndani. Hawataki kutumia macho ya rohoni. Wanataka watumie ya nje. Mama akalia sana. Tangu siku akaniambia kuanzia leo nakaa kanisani. Yule mama tangu alipokaa kanisani hajawahi kulala njaa, hajawahi kuomba chakula. Alipokaa kanisani, Mungu akaleta watu wa kumtegemeza. Yaani kuna watu hapa ninyi mnachelewa kutegemezwa. Mnachelewa. Wewe mama umezeeka, unaenda kufanya kazi gani? Sikaa kanisani kama akina Hana. Wewe unaamka tu unapanguza panguza vitambaa hapa, unanena kwa lugha, niko sika ya bashika. Wewe ni Mungu, ba Mungu bariki mabinti zetu. Kaa kanisani wewe mama, ninakwambia Mungu ataleta watu wa kukuinua. Mungu ataleta Masanja miaka 5 iliyopita nilimwambia mke wangu, mama, kuanzia leo sitaki kufanya kazi za mikono. Kuanzia leo. Watoto watasomaje? Kuna watoto wako vyuo, wengine wako sekondari. Tutakula nini? Tunakula kwa kazi yako. Sasa tutakula nini? Mama, nasikia ndani yangu kuanzia leo nakuwa naenda kushinda kanisani, narudi saa 1, yani kanisani ndio kazini kwangu. Mama mke wangu akaingia ndani ya chumba akakusanya mabegi yake. Wadogo wane, gete dunia yeye. Mama akaenda akakusanya mabegi yake, ananiambia kuanzia leo tumeachana. Siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana kazi. Yaani kuna wamama wachungaji wanafikiri kuchunga kanisa sio kazi. Mama Oscar, ni kazi ya ofisini. Hiyo ni kazi. Yaani kuna watu wanafikiri sio kazi. Wewe mchungaji ni kazi. Ndio maana wachungaji anaambia kuvaa suti ni kazi. Nacheza wewe, hiyo sio kazi. Hawajokoni, unaona Pastor Oscar hapa. Hii ni kazi. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Nikarudi jioni saa 1. Nikakuta mabegi hapo sebuleni. Ikabidi nimuulize, mama, nimetoka kazini, vipi hujaenda? Akaniangalia jicho tu kali, akanikata jicho la kisara. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi nilikuwa natafuta nafasi yangu kwa Mungu. Nikae karibu na Mungu, halafu Mungu anibariki. Leo nina miaka hii, sifanyi kazi yoyote ya kuingiza hata 100. Yaani kazi yangu ni madhabahuni. Kila nikiamka ninaoga naenda kazini na Biblia yangu na daftari langu na kalamu nimechomeka hapa kwa kina digrii 4. Hiyo ni kazi. Leo ukimwambia mke wangu kuhusu mimi kutokwenda kanisani, anakupiga. Maana tangu nimeanza kushinda kanisani hajawahi kupungukiwa. Watoto wako wengine mavyuo, nina watoto wawili wako vyuo, kwa mwaka wanatumia milioni 7. Baba yao, kazi yangu ni kanisani kila siku. Haleluya, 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 haleluya. Shida ni mashaka yako wewe, ni wasiwasi wako ulionao ndio unakufanya Mungu asiwe karibu na wewe. Wasiwasi wako. Mungu ana watu wengi bwana. Kilikuwa ni kipindi cha Krismasi. Ninaendelea pale, mama anasema tutaona Krismasi, tutakula nini sasa, watoto watavaa nini Krismasi? Na hiyo kazi yako hata hailipi, hailipi. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa shambani sasa, mama alikuwa ameenda kumwagilia nyanya. Alikuwa amelima bustani. Mimi siku hiyo nikamsindikiza kule kwenye bustani, nikamwagilie mpaka saa 3, saa 3 nirudi niende ofisini. Niende kazini. Nikiwa pale tuko pale shambani, simu yangu ikalia. Nikasikiliza, halo. Bwana asifiwe mchungaji. Amina, amina. Ilikuwa tarehe kama 22 mwezi wa 12. Baba, nataka nikutumie hela kidogo hapo kwa ajili ya nguo za watoto na chakula cha Krismasi. Pamoja na mama. Mungu awabariki. Nikaela kidogo tu baba yangu. Haya, asante kijana wangu. Simu ikakatwa. Baada ya muda, karakasha karakasha, imethibitishwa. Ninaangalia imethibitishwa. Na mke wangu ni naye. Mama, angalia imethibitishwa. Angalia 1,200,000.
Imethibitishwa. Mama nikamwambia, mama, acha na kumwagilia manyanya yako yatuondoke. Haleluya. Fanya mahusiano na Mungu. Hakikisha Mungu anakuwa namba moja kwako na Mungu anafanya mambo kwa ajili yako. Usijitabishe, usijisumbue kwa mengi. Liko jambo moja tu, Mungu ni Mungu mkuu. Mungu akiwa kwako namba moja, baraka zitaambatana na wewe. Mungu anakwenda kuchukua baraka za majambazi, zitaletwa. Atawanyang'anya makahaba hela, zitaletwa. Binti yangu aliyeko chuo cha udaktari wananiambia, baba, mimi ni mmoja kati ya watu wanaosoma kitajiri hapa chuoni. Niambia, kwa nini? Haijawahi kutokea nikalia kwa shida kwa sababu sina hela. Kila nikiomba hela baba unanitumia. Nikamwambia mimi ni tajiri hata hivyo. Nafikiri unanionaje? Maana baba yangu ni tajiri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Maana baba yangu wa mbinguni ni tajiri. Kwa nini nilie na kuhangaika? Mpaka shida za ovyo ovyo. Mke wangu, binti yangu mwezi wa sita inaniambia, baba, kesho ni tarehe 3 mwezi wa 6, ni siku yangu ya kuzaliwa, nahitaji keki. Shilingi ngapi? Nimepiga mahesabu na marafiki zangu tutakula 40,000. Haya, nakutumia hapo mara moja. Hatuhitaji mawazo. Haleluya, haleluya. Tunaye Mungu wa Israeli. Tunaye Yesu wa Nazareti. Yeye ni utajiri tosha. Yeye ni mafanikio. Yeye ni mafanikio. Huwa sina mashaka na chochote. Sina wasiwasi na huyu Yesu wa Nazareti. Nimemweka kuwa namba moja mbele yangu. Huyu akiwa namba moja, chochote kwako kinawezekana. Na nisikia watumishi wa Mungu. Inawezekana. Mashaka ni wewe tu. Ndio maana mnahangaika hata na wachawi. Unajua kama unakemeaga wachawi kuwafukuza wamekuja kwenye nyumba yako, wewe ni dhaifu sana kwenye imani. Kwa sababu mchawi ni kitu kidogo sana. Wala hutakiwi kuhangaika kumkemea kutenda kwenye usingizi wako eti toka wewe mchawi. Acha atembee. Wewe ni mwana wa mfalme. Humjui Mungu aliyeko ndani yako. Ungejua Mungu aliyeko ndani yako usingehangaika na bundi. Yaani watu wana Mungu wa kuhangaishwa na bundi. Bundi. Ndege. Watu kubane. Yaani niache na kulala usingizi nianze kukemea kwa jina la Yesu. Wewe bundi nakupiga. Unampiga wa nini? Acha relax. Acha ile kwaya maliza ondoke. Maana wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya, haleluya wana wa Baba. Wewe ni mwana wa mfalme. Una majeshi yamekuzingira. Kuna watu wana macho kama ya Gehazi. Gehazi alipoiona jeshi akaenda kwa Elisha. Elisha, bwana wangu, huko nje kuna jeshi kubwa mno. Yaani chabuledo kuzwale moka. Tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha. Alafu Elisha anacheka tu. Aha. Hujui wewe Gehazi wewe. Mungu angekufunulia ukaona. Hey. Likamshika macho. Mungu, hebu mfunue macho Gehazi aone. Gehazi alipofunuliwa macho akaona majeshi yaliyoko upande wao yana mikuki ya moto, ya maadui hayana moto. Shida ni macho, mitazamo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana makanisa mengi leo wanashindwa kuombea jambo la msingi, wanaombea vitu visivyo na mbele wala nyuma. Ndio maana waombaji wengi na makanisa mengi wanakemea wachawi, wanakemea mapepo, wanashindwa kuombea watu waokoke. Hilo ndio ombi kuu la kibiblia. Tembea makanisa, tunapiga wachawi kwa jina la Yesu, washindi.
Wewe shughulika na watu kuokoka. Yesu hakuja kuwamaliza wachawi, alikuja kutafuta na kuokoa kilicho Shughulika na hicho, mwana wa Mungu.
potea.
Niliwahi kuwashuhudia, sijui hapa, yule mchawi aliyetuma kuniua. Ungelikuwa ni wewe ungemfanyaje? Maana amekuja hadharani na watu wapo na anaongea kwa ujasiri. Mke wangu aliposikia ninasema nina miezi 6 nimetuma nimuue Masanja, na lakini na yeye hafi. Mke wangu akaanza kulia, kwa jina la Yesu, unakemea nini wewe? Ni miezi 6 tangu nimetafuta kuuawa. Wewe ulikuwepo na nilikuwa naliuaje? Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulikuwepo, nilikuwa maana nina miezi 6 wanatafuta kuniua. Limeshindwa leo limekuja hapa kanisani. Halafu linajieleza ni mama waziwazi, ni kipindi cha miaka 27. Halafu nilipomaliza kuniambia mimi nikacheka, halafu nikajiondokea kurudi kanisani. Narudi ofisini. Wewe ungeanzaje? Kwa jina la Yesu, wewe ushindwe. Acha ajibulabuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha asumbuke, acha ajibulabuje. Acha ahangaike. Wewe ni mwana wa mfalme. Acha asumbuke. Acha asumbuke mwana wa Mungu. Unahangaika nini? Wewe ni mtoto wa mfalme, acha ahangaike. Nikaliacha hilo limama likaondoka zake. Baada ya wiki 2 nikarudi kanisani. Ibada inaisha, linanyosha mkono. Ilikuwa mbali kama liko kama mama yule. Niko madhabahuni hapa, linanyosha mkono unavutika. Ule mkono ulikuwa unavutika, ulivutika kutoka pale nilipokuwa nimekaa. Linakuja kunishika mkono wake. Linaleta, nashangaa mkono umesogea hapa. Ndipo akili yangu inaniambia, mbona mkono ni mrefu kutoka huko mpaka huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mkono ni mrefu? Ile inashituka, ashukuriwe Yesu wa Nazareti, mwanaume wa wanaume. Huyo mzee, maandiko yanasema anakaa kwenye radi. Alishuka na radi. Pale pale kanisani, pwa! Hiyo ni mama likabebwa likanyanyuliwa kule, puu, kama alikokaa shemasi kule. Mimi na mimi kila kishindo kikanisukuma, nikaamka huko. Nikaamka, liko kule limezimia. Halafu nikaachana nalo nikaenda nyumbani. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Nafikiri hapo ndio ungedili. Kama ni viboko angepata sana. Kama ni mashambulizi ya kukemewa ndio angepata shida hiyo. Lakini nikaachana naye. Kwa nini? Ni mtu mdogo sana. Mungu aliyeko ndani yako ni Mungu mkuu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda nyumbani, nimerudi saa 1 jioni. Nakuja naliamsha. Ndio tunaapishana. Naambia sasa nakuruhusu uende mara ya mwisho. Si ukirudi hapa nakuua. Mchungaji, sitarudi. Nimekushindwa leo, sitarudi tena. Tukaliruhusu ile mama likaondoka. Mpaka leo halijawahi kurudi. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Kama una Mungu aliye kweli, Mungu wa kweli, huwa hatuna mashaka. Huwa hatuna wasiwasi. Na hatuna vita vya mwilini. Tuna vita vya ndani. Tunaelewana watakatifu wa Baba? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Ngoja nisome andiko moja tu, alafu kisha tena tukamalize. Hebu angalia kitabu Benjamini, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Mathayo 6 19.
Andika anasema.
Anasemaje?
Msijiwekee hazina duniani.
Msijiwekee hazina duniani.
Nondo na kutu viharibika.
Ehe.
Na wezi huvunja na kuiba.
Ndio.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni.
Ndio.
Utakapokuwepo na moyo wako.
Hazina yako ilipo, natamani kutulia hapo kidogo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakakokuweko. Umewekeza sana wapi? Umewekeza sana wapi? Kwenye kazi? Sijui kama unafahamu, huwa kuna zaka ya muda, zaka ya masaa. Unaichukua siku moja ina masaa 24. Ukigawa kwa ukitafuta 10% unapata masaa 2 na dakika ngapi? 40. Ni nani ambaye kila siku masaa 2 na dakika 40 yanahusika na Mungu? Hata kusoma Biblia. Utaona walio wengi hata zaka ya masaa hawana. Yaani Biblia anaisoma Jumapili ndipo anaikunguta nini? Vumbi. Neno la Mungu ni chakula. Kama hautajilisha utakosa chakula. Na mtu aliyekosa chakula anaelekea kufanyaje? Kufa. Hazina yako umewekeza sana kwenye nini? Kuna watu wamewekeza mno kwenye kazi. Kuna watu wamewekeza mno kwenye vitu ambavyo havifai. Akili ya mwanadamu ina tabia ya kula. Akili ya mwanadamu huwa inalishwa. Unailisha nini kila siku akili yako? Kuna wacha Mungu waenda mbinguni, kila siku akili yake anailisha wakina Mafuru kila siku. Wakina Mafuru anailisha akili yake. Na wale wengine wakina nani? Mimi sio mdau wa mambo hayo. Sio akili nyinyi mnawajua wale wa watu wa season ambao mnafuatilia season mpaka umeshafuatilia season mpaka huko namba ya 900. Lakini mstari hata mmoja kwenye Biblia wakikuuliza juu ya season sijui nani nani, unazijua zote mpaka na majina. Halafu unafikiri uko sawa sawa. Shetani anatumia mbinu nyingi kuliua kanisa. Kile unachokula kila siku ndicho ambacho kinaweka nguvu kwenye mwili wako. Kwa hiyo kama kila siku akili yako unailisha season kwa lugha ya kiroho, season zitakuwa na nguvu ndani yako kuliko neno. Unawajua waigizaji wote. Sijasema kutazama ni dhambi. Lakini lazima ujue kubalance mambo yako. Waenda mbinguni ni watu wanaobalance mambo. Una muda wa kutazama hayo maigizo, una muda wa kusoma neno, una muda wa kuimba, una muda wa kuabudu. Hiyo ni siku moja. Una muda wa kutembelea mayatima, una muda wa kwenda kwa mpendwa mwenzako mkaombe hata pamoja. Mwenda mbinguni hana hayo. Akikaa kwenye season nakwambia ni tangu asubuhi mpaka na maharage yanaungua. Yuko kwenye season. Season zenyewe mazombi yale, mazombi zombi yale ma. Sasa unaangalia baba mzima, mama mzima uliyeolewa, una matoto na mijukuu, umekataa kuangalia majamaa. Yanakulisha nini kwenye akili yako? Ngoja niwaambie wana wa Mungu. Mnajua kuna walokole wengi wamekuwa wachawi bila kutaka. Maana ndani ya mapicha ya kichawi kuna roho. Utake usitake ile roho itakuingia. Kuna binti mmoja aliwahi kupagawa pepo. Nilikuwa namfahamu, alikuwa anaabudu kanisa moja la kilokole. Lakini baada ya miaka nikaona amepagawa, alikuwa anakimbia. Amekuwa kichaa. Baada ya siku moja akaletwa nyumbani kwetu kuja kumwombea pale kanisani.
Nikaanza kufuatilia alikamatwaje pepo huyu mpaka akawa kichaa. Aha, jibu ni dogo. Pale karibu na nyumbani kwao kuna majirani zao walikuwa wanapiga midufu. Kwa hiyo kila midufu ilipokuwa inapigwa, yeye alikuwa anaenda kufanyaje? Kucheza na kuangalia. Mapepo yanaangalia, ah, kumbe ni mdau wetu huyu. Kwa hiyo pepo wakafanyaje? Maana wameangalia ni mdau. Sasa wewe kila siku unaangalia mapicha ya mara yale ya kupotea. Na huyo ndio mwenda mbinguni. Mbinguni hawaendagi wa staili hiyo. Waenda mbinguni wana kanuni zao. Akili yako ukilisha vitu vya ovyo ovyo unaikomaza. Au unakuwa mhubiri wa Injili, wewe kazi yako siku zote ni kushabikia Yanga na Simba na Azam, Simba na Singida, sio na nani hao. Wewe unawajua. Siku akiwa anacheza Simba na Yanga, huji ibadani, unaangukia uwanja wa Taifa. Leo siendi kanisani, leo naenda kwenye Simba na Yanga. Kuja nimwambie wana wa Mungu. Kuna watu hapa ni wapenzi wa Manchester United. Manchester United jina lingine wanaitwa mashetani wekundu, na wewe ni shabiki wa mashetani wekundu. Yaani kuna vitu ambavyo Wakristo huwa hawavitafakari, hawafikiri. Angalia nembo zote za timu kubwa duniani, hawana nembo nzuri. Nembo yao ni ya kumtukuza yule jamaa. Unajua nguvu ya nembo? Au hamjui kama nembo ina nguvu gani? Unaona tu kama kanembo kamewekwa, unafikiri ni kawaida. Ndani yake kuna nguvu ya miungu. Nilikuwa naangalia siku moja kanisa kuu la Vatican City. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao lile kanisa jipya lililojengwa la Santa Peter. Lile jengo ukiwa kwa mbali ni jengo limejengwa kama limejikunja hivi. Ukilisogeza karibu inaonekana ni nyoka imeachama. Lakini nani anagundua kama hii ni ishara ya fulani? Wakristo hawanaga system ya kufuatilia vitu kwa ishara. Leo kuna magari ya serikali yale ambayo yanashughulika na madawa. Magari yaliyo mengi yana namba 9 iliyokunjwa hivi, 9 iliyokunjwa hivi, 9 ngapi? Ukigeuka huku inabadilika inakuwa ngapi? Uwe na akili. Wakristo hawana vitu vya kuchunguza, yaani wao ni holela. Yaani wao ni liche liche. Ni wajanja. Maandiko yanasema Lucifer anakuja kwa akili. Kuna watu wataingizwa bila kujijua. Wewe muulize mtu, muulize hata msomi. Ulishaona 9 imekunjwa? Kuna walimu hapa. 9 huwa imeandikwa hivi na nyoka hivi. Hiyo ndio 9. Kwa nini waliipeleka wakaikunja hivi wakaikunja na huku? Wana akili wenzako. Haleluya, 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 wana wa Baba. Wana ajenda ya siri. Wana ajenda ya siri. Mji wa Vatican City una watu 1000. Mji wa Vatican City una watu 1000. Akifa papa leo hazikwi mpaka amechagua papa mwingine, ili 1000 ibaki pale pale. Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo utaona wanazungumzwa ile miaka 1000. Wanakopi, wanafanya vitu vya ajabu mpaka mtu wa rohoni ugundue kinachoendelea. Unaona mtu amejenga jengo kwa ishara fulani, wewe kuna ajenda. Kuna ajenda. Leo na Wakristo eti wanavaa macheni, mamizigo. Kijana ameokoka sasa, huyu ni Bwana Benja, samahani rafiki yangu.
Anakuja na licheni benja baba. Halafu licheni hajaliweka kwenye shati, amevaa t-shirt. Halafu licheni hila hapa. Mkononi lipete na lenyewe ni mzigo. Kwani hakuna pete ndogo? Wenzako wana ajenda benja. Usifikiri wanavaa hivi hivi, wana ajenda. Kuna mambo ya siri ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Umewekeza kwenye nini? Moyo wako umewekeza kwenye nini? Wewe unajua. Kuwekeza ni kule ambako muda wako mwingi unatumika. Kule unakoliwa muda wako mwingi, huko ndiko kuwekeza. Umeweka hazina yako wapi? Kule ambako masaa yako mengi mwanangu yanaishia. Kuna mwingine muda wake mwingi unaishia kijiweni kwenye kahawa. Yaani akienda kwenye kahawa, hanywi kahawa, anaanza na umbea. Tangu saa 2 mpaka saa 6. Unakunywa kahawa gani? Hata kama ni kahawa. Madurango yote ni ya kwako ya kahawa. Kuna ajenda. Maana kama nikunywa kahawa tu, si dakika 10 na umemaliza vikombe vyako vitatu vile unaenda. Au tangawizi moja, si dakika 10 za kutosha mzee wangu unaenda. Sasa umeenda saa 2 mpaka saa 6. Hiyo ni tangawizi kweli? Yako mashetani yanayokaa kwenye vijiwe vya tangawizi kuwakalisha watu kutengeneza umbea. Wanajua mpaka hela anayolipa Ronaldo. Wewe ulikuwa wakati kwenye mkataba wake. Yaani kwa kweli. Na hao ndio wahubiri wetu wa leo kanisani. Ronaldo analipwa bilioni ngapi ngapi paundi. Wewe baba, wewe baba, wewe. Umbea tu. Uongo uongo tu. Na huyo ni mhubiri wa Injili. Unajua ndio maana leo watu wengi hawaokoki. Yaani hakuna tofauti ya mlokole na nani? Na mpagani. Nguo anazovaa mpagani na mlokole, mpagani anakata kei na mlokole kata kei. Nani amwambie mwenzake nimeokoka? Na hata ukisema umeokoka itakukatalia. Itakwambia walokole wanavaa hivi. Na mwenyewe anajua walokole wanavaa. Yeye anajua kabisa. Yeye akamwambia walokole wanavaa hivi. Hamna. Mguu kama mchungaji Masanja hapa, likiatu likubwa ni mzigo, kutembea kama kunanyanyua benja mguu. No mejo mwenu yo, wa injili. Yaani kwa kweli. Yesu nihurumie. Yesu nihurumie. Kizazi cha ovyo kabisa hiki. Kizazi cha leo nakwambia tuna watu makanisani ni balaa. Mimi nazunguka karibia Tanzania yote. Ni balaa. Unamkuta fundi mitambo jinsi aliyoivaa ni mfuko la nyuma lilifurushi mpaka huku. Sijui alikosa jinsi ya kawaida. Yaani vituko tu. Mfuko sio mfuko kama ni mfuko la unga sijui. Jamani, watakatifu. Na wana maandiko, Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Wewe waulize wana wa Israeli, walikuwa hawaingii hekaluni bila mavazi rasmi ya kuingia nayo hekaluni. Akiingia na mavazi ya ovyo ovyo hakubaliwi. Leo ndio watu wamekuwa watu wa zigizaga, yaani ovyo ovyo tu, haeleweki. Na ni mlokole, ana kahawala za mitaani. Kanisa anaimba, lakini anakausi kanani? Ka boyfriend au ka si ka boy girl. Yesu nihurumie mtakatifu. Dunia ya hovyo. Kanisa haliwezi likaendeshwa na watu wa staili hiyo. Waenda mbinguni wana kanuni zao, wanamtazama Yesu aliye hai. Wana kanuni za kimbingu. Mimi wakati naokoka nilikuwa sina suruali kama hii. Nilikuwa na majinsi matupu. Nilipookoka Roho Mtakatifu akaniambia kuanzia leo usivae jeans.
Nilienda nyumbani nikayakatakata yote. Sasa usiniambie kuvaa jinsi ni dhambi. Kila mmoja na connection yake na Mungu. Wewe endelea, lakini mimi Roho Mtakatifu alinizuia. Niambia kuanzia leo usivae jeans. Niliyakatakata yote. Nikaanza kushona za namna hii. Unajua nguo za namna hii zina heshima yake watakatifu. Ni nguo za heshima. Ukivaa unaonekana wewe ni baba wa watu unayejitambua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Hakikisha unawekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Tumia muda wako mwingi uhusike na Mungu. Uhusike na Mungu. Siku moja askofu wangu Gideon Makalanga alikuwa akiniuliza swali moja. Tukiwa ofisini akaniambia, Mchungaji Masanja, mbona muda mwingi wewe kila ukija Geita hapa huwa hauli chakula? Nikamwambia, baba, bahati mbaya mimi huwa nina siku za kula nikiwa nyumbani. Kwa mwaka ni kila siku nyingi huwa nakula siku 170 au siku 150. Siku nyingi huwa sili chakula. Sio kwamba ninataka. Huwezi ukamshinda shetani kama wewe unaitwa Nyamulia. Yaani wewe kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 1, asubuhi, mchana na Nyamulia tu, Nyamulia tu. Halafu uje ugombane na mashetani. Subutu. Mashetani ni, ndio maana Yesu akasema mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na ukitamani mambo mengine kushinda, jiachishe kula. Hili tumbo halijawahi kusema asante hata siku hii. Wala halijawahi kumshukuru Mungu. Asante leo umeniwekea vitu vingi na kuku. Ukilipa mchana wa kuku, jioni nitakwambia nataka juice. Ukimaliza kuiwekea juice nitakwambia, mbona maji ya baridi hujaweka? Biblia inasema, Pastor Oscar, kuna vitu vitatu ambavyo duniani havitosheki. Kitu cha kwanza Biblia ikalitaja tumbo. Halijawahi kutosheka. Ni kusaga tu lenyewe. Unafikiri watu wengi kwa nini ni masikini? Ni wanyamulia. Nyumbani kwangu, kanisani kwangu, familia yangu, mtanisamehe kidogo, familia yangu watu tunategemeza wajane hawa. Watu tunawategemeza kwa staili gani? Tulishaachia kunywa chai. Mimi na mama huwa tunakunywa Jumamosi na Jumapili. Siku 5 huwa hatunywi chai. Kwa hiyo hela ile ambayo tulikuwa tunakunywa chai ndio watu huwa tunabariki wajane. Si hesabu tu. Ukipiga hesabu huwa tunakunywa chai shilingi 2000 kwa siku. Kwa wiki shilingi 10,000, kwa mwezi 40,000. Chukua 4 mara 12, tunapata 480,000 kwa mwaka, tunabariki wajane. Na hiyo yote ni hela ya chai tu. Jamani, kuna walimu wananielewa hapa. Haleluya, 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 haleluya. Kwani wewe huwezi kujiachia kunywa chai alafu ukambariki mtu mwingine? Yeye unasema mimi chai navuta kwa mwezi huu. Chai ya 1000 moja, sitakunywa chai mimi benja kwa siku 30, 30,000. Naangalia kanisani masikini ni nani ambaye ana nguo mbaya mbaya, fulani, unaomba 30 aenda kununua nguo. Umejiachisha chai. Kila akiomba habarikiwi mpaka ubarikiwe wewe kwanza uliyetoa. Maana maandiko yanasema heri mkono unaotoa kuliko unao. Hambarikiwi kwa sababu hamziangalii kanuni wanangu. Kwani Mjane yuko wapi? Mjane please, tafadhali. Mjane yuko wapi hapa? Unaona huyu mjane? Nani alishambariki huyu mjane? Hata siku moja akasema mimi leo kwa kweli mjane huyu. Ukisoma maandiko Biblia inasema kwamba muangalie mayatima na wajane. Kanisani kwangu huwa tunatoa ratiba. Mwezi fulani tunabariki wajane, mwezi fulani mayatima. Si kwamba tuna hela nyingi, lakini kama Mungu ametubariki ni lazima tulie nao. Jamani, kufiwa mume sio jambo dogo, sio zuri. Kwa kanisa linajifunza kulia naye, linambariki hata kwa kidogo, ili ajue kumbe na mimi kanisa linanifahamu na ni Mungu ameamua. Mungu anasema yeye ni baba wa mayatima na ni mume wa wajane. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelewa utakatifu wa Mungu. Kanisani kwangu wajane, samahani Pastor Oscar, kanisani kwangu wajane huwa wanachangia machangizo kwa kujisikia. Yaani akijisikia. Kwa nini? Hilo tu teso la ujane limemtosha. Hataki kumsumbua tena. Hilo tu la kufiwa mume wake ametosha. Kwa hiyo wanafanya kwa kutaka. Wengine mnaweka 50 50, yeye nitaenda 2000. Amen mama, amen, ubarikiwe. Na wachana naye. Kwa nini? Anateswa na ujane. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata nafasi na ya Mungu. Mungu awe wa kwanza ndani yako mwanangu. Nakwenda kumaliza mimi. Mungu awe wa kwanza. Hakikisha kila eneo Mungu anakuwa wa kwanza. Na ukimwacha Mungu akawa namba 2, Biblia inasema, anasema kwenye kitabu cha Kutoka, yeye ni Mungu mwenye wivu. Halafu hapo ndipo utakuta wahubiri wanatufundisha usiwe na wivu kwa mume wako. Jamani, acheni basi maneno, acheni mbwembwe. Hivi kuna mtu ana wivu kwa mume wake na kwa mke wake? Unajua kuna vitu vingine Mungu mwenyewe ana wivu. Yaani hizo huwa ni mbwembwe. Yaani hizo huwa ni mbwembwe. Hakuna mwanaume ambaye hana wivu kwa mke wake. Hakuna mwanamke ambaye hana wivu kwa, hayupo. Na kama hauna wivu kwa mume wako, hiyo ni ishara inayoniambia humpendi. Na hata mchungaji Masanya nimezeeka, kwa mke wangu nina wivu. Yaani hawezi kuja hata saa 3 usiku nisiungurume. Nikiunguruma maana yake namuonea wivu. Hao nyinyi wenzangu mko rohoni sana. Yeah. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Hao wenzangu mko rohoni. Ni watakatifu kuliko Mungu. We, yaani kuna vitu ambavyo uokoke usiokoke ndani yako vimo. Lazima ueleze ukweli. Eti waliookoka hawana wivu. Aha. Ukitaka kumjua Oscar kwamba ni mbaya, wewe nenda ukamwekee mke wake mkono. Wanajua Mwokozi. Yeah. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huo ndio ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Ehe. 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 Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ishara ya kupenda. Ndio maana Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini? Yeye anawapenda watu. Ni Mungu mwenye wivu, hataki waabudu kingine. Mlokole wanasema mimi sina wivu kwa mume wangu. Acha sikudanganye.
Yaani huko ni kupakana mate kwa mgongo wa chupa. Yaani huo ni uongo mweupe. Huo ni uongo kabisa. Kama wewe haunaga wivu, mbona alipotaka kuoa mke wa pili ulichachamaa? Si ungemsindikiza na kwenda kuchumbia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watakatifu. Wekeza kwa Mungu, mwana wa Mungu. Wekeza kwa Bwana wa uzima. Mfanye Yesu kuwa namba moja ili afanyike kuwa baraka kwenye maisha yako. Wanaoshinda, Mungu ni namba moja. Yaani huwezi kufa kama una Yesu. Hamna kitu hicho. Hamna kitu hicho. Vita hiyo mimi nimekutana nayo mara nyingi mno. Mara ya mwisho nilikuwa Sengerema kwenye mazishi ya baba yangu mzazi. Baba yangu alikuwa hakuokoka, alifia kwa mganga wa kienyeji. Baada ya mazishi nikatoa kabiblia kangu kadogo. Mchungaji mmoja huwa anasema tu Biblia kwa kwenye guest. Tule tudogo tudogo twa 500 500 tule. Baba tu Biblia kwa kwenye guest. Ukienda guest mpaka Biblia yako nikakuta hapo. Sasa nilipomaliza kuhubiri injili pale, lile liganga likaingia ndani likatoa Biblia kubwa. Unajua kubwa? Mzigo wa Biblia. Halafu nikafika nikaiweka chini. Ge. Unaniambia nini wewe? Mimi najua maandiko yote. Halafu una Biblia ka kwenye guest. Mungu akanisaidia neno la hekima. Nikamwambia uzima wa mtu hauko ndani ya kitabu. Uzima wa mtu uko ndani yake. Kwa hiyo uzima wako hauko kwenye hilo eneo, uko ndani yako. Kama hauna Yesu utakufa. Watumishi wa Mungu, nikaanza kulogwa mchana kweupe na watu tu wanashuhudia msibani. Kuna wachawi ni wa ajabu, hawasubiri giza. Jamani. Halafu watu wote wakashika mashavu. Nilikuwa na mchungaji mmoja akawa ananishika shati ananirudisha nyuma hivi. Yaani ndio ananiongezea woga. Nilipogeuka mchungaji akaniambia, hilo ni baba lilishaua wengi, likikutaka wewe hata leo tu haulali. Yaani anataka kunichafua kwa sababu baba wa watu. Nikawaambia watoto wake wakaleta kuku, kakifaranga kakuku, ikakachinjia mdomo. Kwa macho yangu naona na watu wote kwenye msiba. Ikakakata kale kuku, cha! Damu zikatoka. Likamwaga pale, likamwaga madamu pale kwenye mitandiko yake. Likamaliza likachukua mkuki likachoma pale. Halafu likaanza kuniroga. Ninakwambia utakufa, hautafika Chato. Linaongea linaongea, likachukua mawe yaliyochanganyika na damu na madawa likanipondea. Watu wote kwenye msiba kimya. Nani afurukute? Madume mawili tu yanagombana. Dume la upande wa shetani na dume la upande wa Kristo. Goliath na Daudi. Pandikizi la baba Goliath na kijana kadogo kasikoeleweka. Haleluya! Ukiwa na Yesu ni nani asimame mbele yako? Ukiwa na mwanaume Yesu ni nani aseme afanikiwe? Hey, acha huyu Yesu Bwana. Mwache Yesu. Nikaondoka kwa hasira. Mwaka huo, mnajuaga watu kutokula. Suruali zangu mpaka mikanda yote ilikataa, matundu mpaka ya mwisho akashindikana, nilikuwa nafunga kamba. Ninagombana na kutokufa. Wewe utakuwa kufa nafikiri mchezo. Ninashindana. Yesu nihurumie. Hakuna kula. Yaani ukila leo kama kauji labda na andazi mbili, siku 10 zinaisha. Hako hako hakuna kula. Nikakonda kiasi kwamba yaani ulifikia wakati fulani nikisema madhabahuni hapa mpaka mke wangu hapo karibu hapa.
Nikiwa nafundisha huko ananifuata. Mara na yumba yumba ananishika kidogo. Nimekwisha. Lakini ashukuriwe Yesu wa Nazareti. Ile ule muda alionipa ulipoisha, na mimi nikaenda nikarudi Sengerema kwenda kuliangalia. Nilipofika, mwinjilisti mmoja namkumbuka, alikuwa ni mwanamke anaitwa Dafroza. Akanikimbilia, akanikumbatia huyo mama, akaniambia, mtumishi wa Mungu, lile liganga lilishakufa. Nikasema huyo ndio Yesu tunayemhubiri. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri, wana wa Mungu. Na hata mwaka jana mwezi wa 6 nilienda kwenye kaburi lake kuliangalia. Kama bado uko kaburini wewe, unacheza na wahubiri wa Injili. Kuwa na Yesu namba moja, Yesu akiwa namba moja, nani ashindane na wewe? Nani akushinde mwana wa Mungu? Nani anaweza akasema nikafanikiwa? Unaweza ukamloga aliye na Mungu. Ni sawa sawa na mtu anayeloga jiwe. Unajisumbua. Unajisumbua. Walitumwa wachawi mahala fulani, wakaniloga mchana, jamani, saa 10 naenda kuombea mgonjwa na kijana wangu. Nafika kwenye mji mmoja, nasikia mguu wangu wa kushoto unauma. Muda kidogo nasikia sindano hapo kwenye midomo yangu hii. Nikande. Kuna machawi majinga mno. Nikapigwa kwa sindano hapa. Hakuna kuinua mdomo. Yaani ukiwa unaongea, nikawa naongea. Hakuna mdomo kunyanyuka utoe sauti. Wataalamu wameweka sindano. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Yesu ni mzuri mno. Kuwa na Yesu kuna uzuri wake Bwana. Nakwambia watu wakanibebelea. Humu miguu yote hii imeparalyze. Na hasa mguu wa kushoto umeparalyze. Haukanyagi. Yaani unabebwa. Watu wakanibeba. Kufika nyumbani, mke wangu analia. Watoto wangu wanalia, baba, baba, baba. Kuwajibu siwezi. Mdomo hauwezi kunyanyuka. Haya macho yamepigwa na presha, yameenda yote hivi. Na makengeza hatukubane. Sione mtu anampenda Yesu, ana sababu za kimsingi, mwana wa Mungu. Sione mtu anampenda Yesu, ana sababu za kimsingi. Yeye yaliwe mchana. Mchana. Mama anawapigia wazee wa kanisa, mchungaji yuko mahututi. Majirani wameshakusanyika. Wanalia, mwenye kulia, mwenye kufanya nini? Kelele pale kwangu tu, mchungaji amekufa. Niko tu. Mate yanatoka. Baba wa watu. Mhubiri wa Injili leo anatoa udelele. Kuna vituko kwenye Injili. Kuna vituko kwenye Injili wanangu. Namshukuru sana mke wangu. Mama mchungaji, mke wangu akanishika, akanipeleka na vijana wangu bafuni ili anioshe, maana nilikuwa nimechafuka kwa sababu ya kuanguka. Tulipokuwa mle bafuni, ananiosha, akaniambia neno moja, ni kama alipiga ufahamu wangu. Akaniambia, baba, unataka wachawi wakuue na wewe unaona. Aliposema hivyo, akili yangu ikaja, wachawi kweli eti? Yaani ndio kama nimehemboa kutoka kuzimu hivi. Ni kama nikazinduka kutoka kuzimu bwana. Ndipo akili ikaniambia, wachawi eti? Hawachawi eti? Ni wachawi. Na naongelea ndani, mdomo hauwezi ukaongea. Wameshafunga hapa kwa gundi.
Wamebinya.
Yesu. Yesu wamenibinya. Maana kiburi cha mtu ni kusema. Ukimkiri Yesu kwa kinywa unaokoka. Bila kukiri hakuna wokovu. Ukisema pepo zinaachia, usiposema haziachii. Umeona walikuwa wamenibania kwenye kona. Yesu nikushukuru mwanaume wa wanaume. Wakati mama ananirudisha sebuleni, nafika nakaa. Ndipo ufahamu wangu ukanituma kumwambia Mungu, nazungumzia ndani ya moyo. Nikaushika mguu wangu wa kushoto, Nikausemesha kwa maombi ya ndani, nikawa nauambia, wewe mguu, nani alikuruhusu ukafungua mlango wa chai wakaingia? Kumbuka mimi ni mhubiri wa Injili. Sasa ninakuamuru mguu, kwa kuwa ulifungua wachawi wakaingia, fungua tena watoke kwa jina la Yesu. Niliomba maombi machache sana, nikatulia. Wakati natulia, ndipo moto mkubwa ukawaka kwenye sikio langu la kushoto. Moto ule, moto ulipoanza kuwaka, nilianza kupiga weleo. Ni kama watu wanachomelea vyuma kwa welding, wanatoka kwenye sikio langu wanaanza kushuka, ni kama wale wanachomelea welding. Wanapopiga hiyo, napiga weleo. Kumbe ni wazee wa kazi wanaondoka. Mwanaume Yesu amewavurumisha, wanaanza kurudi, wakatoka wakatoka mpaka kwenye nyao za miguu, wakapita wakaingia kwenye ardhi. Walipotoka nikasimama, mdomo wangu ukafunguka, nikaanza kunena kwa lugha, nikaanza kumshukuru Yesu wa Nazareti. Namwambia Bwana, asante kwa kunisaidia. Ndio maana wewe unaitwa Ebeneza. Nikwambie mwana wa Mungu, ukimfanya Yesu kuwa namba moja kwenye maisha yako, hakuna atakayefanya juu yako akafanikiwa. Hakuna, hakuna. Hata wachawi hawatafanikiwa, majini hayatafanikiwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, yuko binti mmoja pale Chato, nilikuwa namfanyia maombi, alikuwa amerogwa, alikuwa anatokea kwao Tabora, familia yao ni ya waganga wa kienyeji. Kutoka Chato kwenda Tabora nauli ni kama 40,000. Ni mbali, unajua, unapita mikoa miwili katikati, mkoa wa tatu. Wakati tunamuomba Yesu kule Chato, baba yake aliyekuwa mganga wa kienyeji kule Tabora Nzega, akawa anadondoka, anapiga kelele, anasema naiona miguu ya Masanja kwenye mitambiko yangu. Masanja ni nani? Nikwambie mwana wa Mungu, ukikaa na Mungu, Mungu anajua kukufanya wawili wawili. Una uwezo wa kuwa unaonekana maeneo mawili, huku wanakuona na huku wanakuona. Ananiona niko Tabora navuruga mitambiko yake, wakati mimi niko Chato namwombea binti yake. Ukikaa na Yesu kuna neema ya ajabu mtakatifu. Hakikisha Yesu ni namba moja, usimwache mwanangu, hata kwa mateso vumilia. Usimwache Yesu hata kwa uchungu, hata kama kuna damu inamwagika. Namkumbuka mama mmoja aliokoka pale Chato. Mume wake alikuwa Muislamu, akamwambia ukiendelea na wokovu na kuua. Mama akang'ang'ana na wokovu. Nakumbuka siku moja tukiwa tunaabudu, tumefumba macho tunaabudu. Kumbe tulipokuwa tunaabudu, mume wake amekuja pole pole, akapita mlango wa mchungaji. Shemasi amejisahau. Tulikuja kushtukia pale madhabahuni, sauti moja inalia, nimekufa. Kumbe yule mama amepigwa panga kanisani, damu ikamwagika chwa. Na mimi ni mmoja kati ya watu tulioona damu ya yule mama. Ndipo kumkamata yule mama, kumfunga funga na manguo, kumkimbiza hospitali. Ashukuriwe Yesu, yule mama akapona. Ninakwambia mama yule alipopona ndio aliposala kwenye habari ya wokovu. Alibadilika kuwa kichaa wa Yesu. Alikuwa anahubiri injili kama mwehu. Yule baba akasema mimi nakutelekeza na kuacha na wewe mwanamke mwingine. Yule mama akasema potelea mbali, mimi nitaolewa na Yesu. Yako mama yenye misimamo yasiyotazama kuolewa. Na huwa ninashangaa kwa nini wamama wengi kiboko chenu ni kuolewa. Ni kwa nini? Mwanamke yote akiambiwa ninakuacha kwa ajili ya Yesu wako, anakuja kwa mchungaji, amesema ataniacha, hata kuachwa si ni makosa. Mimi nashangaa, ni nani aliyekuambia lazima uolewe? Kuna vitu vya kuulizana. Kwani kwenye Biblia wanawake wote waliolewa? Kuna watu hawakuolewa. Maandiko yanasema kuna watu wamekataa kuolewa kwa ajili ya Kristo. Kwa nini hilo liwe sehemu ya kukuvunja moyo? Mama mmoja nilikuwa nasoma naye chuo, Wakati tuko chuoni alikuwa anaitwa Vaileti yule mama. Yule mama alikuwa mke wa afisa elimu wa wilaya ya Bariadi. Yule mama akaokoka. Mume wake ni afisa elimu wa wilaya, ni tajiri, ana magari ya kutembelea. Mama mwenyewe alikuwa na magari mawili ya kutembelea, wana majumba, wana mali nyingi, wana watoto watatu. Yule baba afisa elimu wa wilaya akamwambia mama, mke wangu, chagua mmoja, kuolewa na mimi au kuolewa na Yesu. Mama akasema simwachi Yesu. Nikwambie mwanangu, yule mama akaambiwa aliye ni baba, ingia ndani uchukue unachokitaka uondoke. Mama akaingia kwenye chumba chake kwa uchungu mkubwa akilia, akachukua gauni hizi akasema zinatosha, akaondoka na kamfuko katakataka. Mama aliyekuwa na magari ya kutembelea akaenda kuishi kwa mchungaji. Kwa mchungaji penyewe hata nyumba ya kulala haipo, akawa analala kwenye mifuko mifuko. Mama aliyekuwa anakaa kwenye jumba la kifahari, lakini amesema moyoni mwake, simwachi Yesu hata kwa ajili ya mume wangu, simwachi Yesu. Mama aliyekuwa milionea, tajiri mkubwa, akaanza kuishi kwa maisha ya kulima vibarua vya daladala ya shilingi 2000. Aenda kulima daladala shilingi 2000, anarudi kwa mchungaji, anatoa sadaka 500, anabaki na 1500. Anakula ugali wa kwa mchungaji wa shida. Kama unavyoelewa wachungaji wengi maisha yao magumu. Mama yule akavumilia. Mwaka wa kwanza yuko pale kwa mchungaji, mwaka wa pili yupo kwa baba yake wa imani, mwaka wa tatu yupo, mwaka wa nne yupo, mwaka wa tano ndipo kanisa linawaza tunatamani tupeleke mchungaji mwingine chuo cha Biblia. Wakamchagua huyo mama kumpeleka chuoni. Mungu akaanza kutoa fursa. Akiwa chuoni tunasoma naye, akachumbiwa. Tukiwa bado chuoni tunasoma, akafunga ndoa. Leo huyo mama yuko Mwanza pale Usagara pale, ana kanisa moja kubwa, sio mtu wa kawaida tena, ana gari la kutembelea. Nataka nikwambie, ng'ang'ana na Yesu kwa vyovyote. Mtu asikutoe kwa Yesu vyovyote, liwalo na liwe, lakini usitoke kwa Yesu. Liwalo na liwe, torago morage, piga ua, hakuna kumwacha Yesu kwa vyovyote. Kaa kwa Yesu mwanangu, kaa kwa Yesu, kaa kwa Yesu. Mama mjane, karibu hapa, karibu nikubariki mama yangu, hata kwa kidogo. Kama kuna watu pia wanaweza kushiriki na mimi tubariki mama huyu mjane, karibu, kabla tujaenda kuomba. Bariki mama yangu, Yesu akutunze. Yesu akubariki mama yangu. Hata kwa kidogo ununue hata sabuni. Mungu akubariki. Karibu, kama kuna watu wawili watatu tumbariki mama huyu. Karibu. Karibu tumbariki mjane huyu. Bariki mama yangu. Rabashaka. Ei tarabashiki. Rabashaka rabashiki. Yantarabashiki. Oh, mama mwana wa Mungu. Sema tuabudu mtakatifu. Usimwache Yesu kwa namna yoyote. Usimwache Yesu kwa namna yoyote.